Let's start off with the politics surrounding sugar importation. Kenya's ruling coalition now claims that the opposition is fighting the sugar deal between Kenya and Uganda because sugar cartels funded opposition campaigns in the last general election. The politicians claim sugar barons have waged a war to oppose the Kenya-Uganda sugar importation deal and are using the opposition to fight that deal.
And as KTN senior political reporter Sam Ogina now reports, some CORD allied MPs have joined Jubilee in criticizing CORD leader Raila Odinga on his stand on the matter.
The first weekend after the controversial Kenya-Uganda sugar importation deal was announced, Kenya's ruling Jubilee administration has stepped up efforts to contain the backlash in Western Kenya. And Jubilee has reversed the sugar narrative, claiming that cartels in the sugar industry were now fighting back, opposing the deal. A battle they claim is being projected by the opposition, who they claim were funded by individuals in the sugar cartels.
Wale ambao wametuletea matatizo kwa biashara ya sukari na kilimo ya sukari ni watu matapeli, wafanyabiashara ambao wanaenda wanalete sukari kutoka nje, wanaweka kwenye mifuko ya Mumias, wanaenda kuuza dukani, wale wakulima wanazama na miwa yao kule shambani.
Wale wameua sekta ya sukari Kenya wanajulikana.
Jubilee choosing to spend the weekend in Western for a firefighting mission, given that the bulk of the region is in the sugar belt. The leaders urged for prosecution of those they claim have messed up the sugar industry in the country. They accused the cartels of repackaging imported sugar into local brands before selling them locally.
Wakati wa serikali ya mkate nusu, zaidi ya tani 250,000 zililetwa nchi yetu kutoka Brazil, kutoka Sudan, kutoka Egypt, kutoka India, Zimbabwe, zikaletwa hapa.
Nafasi ya kuuza kule dukani imechukuliwa na matapeli walioleta sukari kutoka sehemu zingine. That is what we are against. Na tumekubaliana ya kwamba serikali ya Kenya na serikali ya Uganda itafanya kazi kwa ushirikiano kuhakikisha ya kwamba wakulima wa Kenya na wakulima wa Uganda wanauza miwa yao na sukari yao kwa kampuni zetu.
Jubilee sustained forays in Western Kenya appears to be bearing fruit. After the Western MPs snubbed a State House meeting on the sugar deal, there appears to be a change of tune among a section of Western Kenya parliamentarians. Some have broken ranks with the opposition leadership on the sugar deal.
Because even here sisi ni watu wa mpaka. Uganda ni hapa, our relatives are there, we do a lot of trade with them. So hatuwezi kutaka kitu yoyote shida ambayo inatusema tuanze kusema labda hii ni mbaya, hapana.
I'm going to work very closely with the national government. Not that I will be defecting, because me, I'm a fighter in the opposition. I'm not a new guy. Eh? But I want to ensure that the national government delivers to these people.
Nasikia wengine wanaenda kusema ati oh, mbona serikali wameita wabunge wa Busia na Bungoma na Kakamega, mbona hawakuita wa Migori, sijui Transmara na Kwale. Sasa hata kama wewe hujui jiografia, tuseme pengine ulikuwa absent siku yenye geography ilikuwa inasomeshwa, ama ulianguka mtihani ya geography. Sasa sukari ambayo inatoka Uganda itafika Kwale na Kilgoris na Migori mbele ya Busia na Kakamega na hapa Bungoma.
The standoff over sugar has Jubilee and the opposition CORD locking horns, the arena of the war of words being Western region.
Mimi na Uhuru Kenyatta ndio tunaendesha serikali. Sasa nyinyi mkienda kuongea na mtu mwingine sijui anafanya kazi gani hapo ya Uganda, watasaidia nyinyi kwa njia gani? Na sisi ndio tunaendesha serikali. How will it help?
Sources indicate that CORD is planning weekend-long rallies in the Western Sugar Belt next weekend to checkmate Jubilee's forays in the region. Sam Ogina, KTN News.